Baada ya kufika mbele ya kamati ya nidhamu iliyoongozwa na Ben Sihanya kujitetea, wakati uliowadia kwa wabunge saba waasi wa ODM kujua hatima yao, kwani kamati iliwasilisha mapendekezo yake kwa kamati yenye nguvu zaidi kwa chama, kamati kuu ya kitaifa. Leo imekuwa siku ya kamati hiyo kujadili hatma ya wabunge hao walioshutumiwa kuasi sera za chama. Baada ya mkutano ulioongozwa na kinara Raila Odinga, John Mbadi ambaye ndiye mwenyekiti wa chama hicho alijitokeza na kudokeza kuwa kamati hiyo imeamua kutilia maanani ripoti ya kamati ya nidhamu na kuwatimua wabunge watano chamani.
Members facing allegations of violation of Article 11, Sub-Article 1 E, Roman E, of the party constitution and Section 14A of the Political Parties Act 2011 by openly associating with and supporting activities of a rival political party and opposed lawful decisions, resolutions made by the party organs, the National Executive Committee decided that these members be deemed to have resigned from the party, that is ODM.
Waliotimuliwa ni mbunge wa Gem Elisha Ochieng Odhiambo, Caroli Omondi wa Suba, Gideon Ochanda wa Bondo, seneta wa Kisumu Tom Ojienda na Phelix Odiwuor maarufu Jalang'o ambaye ndiye mbunge wa Lang'ata.
And the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party.
Hata hivyo, wabunge Mark Ogola Nyamita wa Uriri na Paul Rabuor wa Rongo waliponea kutimuliwa, ila watatakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Esther Passaris ambaye aliunga mkono sheria ya fedha ya mwaka wa 2023 kinyume na kauli ya chama ametozwa faini ya shilingi 250,000.
Esther Passaris, the woman MP for Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the punitive Finance Bill 2023 and that she should issue a written apology to the party within 7 days.
Wawakilishi wadi Caroline Opar, Kennedy Ojwang, Peter Obaso na Regina Kizito kutoka kaunti ya Kisumu pia wametimuliwa chamani.
National Executive Committee recommended the revocation of nomination of 4 members of the County Assembly of Kisumu for gross misconduct.
Haya yanajiri wakati ambapo kamati ya kitaifa ya mazungumzo imeorodhesha uaminifu wa vyama kama sehemu ya ajenda ya mazungumzo. ODM sasa itatakiwa kuwasilisha uamuzi huo kwa msajili wa vyama Ann Nderitu, ambaye atachunguza iwapo utaratibu ulifuatwa kikamilifu katika kuwaadhibu wanachama hao kabla ya kuchapisha kutemwa kwao kwenye gazeti rasmi la serikali. Waliotemwa pia wanaweza kutafuta haki katika mahakama ya vyama vya siasa. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.